Karibu Bryson. Karibu uulize swali.
Ni mzabuni wa muda mrefu serikalini,
Ndio.
lakini nimekuwa nikikuona kwenye vyombo vya habari tunazungumzia swala la wazabuni, lakini mpaka tunavyoongelea wazabuni fanyika hawajalipwa, na mimi kuwa mmoja wapo.
Kitu gani? Samahani, sikupati vizuri.
Nasema hivi,
Ndio.
unaongea na Bryson Msando kutoka Song'wa.
Ndio.
Mimi ni mzabuni,
Ndio.
lakini nimekuwa naona msemaji wa serikali kwenye vyombo vya habari wakizungumzia ulipaji wa wazabuni,
Ndio.
lakini leo nazungumza ni serikali inafanya, lakini pia sisi wazabuni wengi hatujalipwa.
Ah, wazabuni, malipo ya wazabuni. Sawa, sawa. Basi nimekupata, asante sana. Malipo ya wazabuni ni kweli wako wazabuni bado wanadai fedha serikalini. Changamoto tuliyoipata ni kwamba wazabuni wengi walikuwa na madai ambayo tulibaini kwamba hayana uhalisia. Sasa na serikali lazima tulinde fedha za Watanzania. Kwa hiyo kuna kazi ya uhakiki wa madeni yote ya wazabuni. Uhakiki unapokamilika, mzabuni analipwa. Kwa hiyo ndugu yangu, kama na wewe ni mmoja kati ya watu ambao madeni yao yameshahakikiwa, basi malipo yako yatakuja, lakini kama hayajahakikiwa, kwa sababu siwezi kumzungumzia mzabuni mmoja, siwezi kuwa na taarifa zake, lakini wale ambao yanahakikiwa, taratibu za malipo zinafanyika na wanalipwa. Ukiona bado hujalipwa, inawezekana mchakato bado hujakamilika, na ni kwa sababu tulikwenda kubaini wako baadhi ya wazabuni wanadai fedha serikalini kwa huduma ambayo hawajaitoa. Sasa Watanzania sidhani kama watakubali fedha zao ziende kutumika kuwapa fedha kwa kazi ambayo hawajafanya. Lakini sisemi kwamba ni wote ambao wametoa huduma hewa, lakini tunafanya hili jambo kwa uangalifu mkubwa. Tunahakiki kwanza, tunajiridhisha pasipo mashaka. Ukisema wewe ulitoa chakula kwenye shule, lazima tukajiridhishe shuleni kule kweli chakula ulipeleka. Ulitoa bidhaa fulani, lazima tujiridhishe kweli bidhaa hiyo ilipelekwa. Tukijiridhisha kweli imepelekwa, ndipo unalipwa, lakini hatuwezi tukalipa kwa kusikiliza tu maneno na kuwa na nyaraka ambazo zinatia mashaka. Hiyo ndio changamoto kubwa ambayo ilikuwa imejitokeza kwa wazabuni wengi ambao walikuwa wanadai fedha zao serikalini.